Bwana, Magodani Online TV pekee daima inakupa faida.
Magodan Online pekee twasonga mbele, Magodan Online pekee twasonga mbele.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah haqqa hamdihi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumerudi tena na somo letu likizungumzia ubora wa kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim na miujiza inayotokana na utukufu, ubora unaotokana na Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kwa mara nyingine tena tunukuu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba yoyote aliyojaliwa elimu basi ni atoe sadaka kutokana na elimu yake. Mwenye nguvu basi naye ni atoe sadaka kutokana na nguvu zake, na hata mwenye fikra nzuri basi ni atoe sadaka ili fikra yake ile iweze kusaidia jamii. Sasa hivyo basi tumekuja na kuelezea muujiza unaotokana na Bismillahir Rahmanir Rahim, ambao ni tiba mujarabu kabisa, haihitaji tena kwenda kubisha hodi kwa waganga na watu wengine wengine. Jitibu, jitibie mwenyewe, msaidie ndugu yako, msaidie jirani kutokana na shida hiyo. Kwa hiyo yoyote atakayeisoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 41 ala udhuni majnuni, katika sikio la mtu ambaye ana shida hiyo ya akili, majnuni, mtu mwenye uenda wazimu, basi likamate sikio lake. Baada ya kuwa tayari umeshajitoharisha wewe msomaji, umeshajitoharisha vizuri, umetia udhu vizuri, basi kamata ama lishike sikio la mtu mwenye homa hiyo, mwenye shida hiyo ya akili. Pia msomee Bismillahir Rahmanir Rahim mara 41. Hiyo ni tiba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, itakuwa imemsaidia na atapona shida hiyo. Pia mtu mwenye shida masru'in, mtu aliyorogwa, akili zimekaa hazikai vizuri, ana shida hiyo, basi msomee mara 41 Bismillahir Rahmanir Rahim. Fayajiu aqlihi fi sa'atihi, basi akili zake zitarudi, zitakaa sawasawa tena kwa muda huo huo. Kwa hiyo hiyo ni tiba ambayo utamsaidia ndugu yako, na hata kama ni familia yako itakusaidia. Haina maana, haina sababu tena ya kwenda kubisha hodi kwa waganga. Pia miongoni mwa matumizi ya Bismillahir Rahmanir Rahim, isome Bismillahir Rahmanir Rahim mara 50 fi wajhi dhalim. Soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 50 mbele ya mtu ambaye ni dhalim. Mtu ana sifa za kudhulumu watu, ana sifa za kuwadhulumu viumbe wa Mwenyezi Mungu. Isome bismillah hiyo hiyo mara 50 mbele yake huyo mtu mwenye sifa hiyo. Wa hakimu jairun, pia mbele ya hakimu ambaye ana sifa za ujeuri, ukorofi, basi isome mara 50 Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kufanya hivyo, kitakachomtokea huyo dhalim au huyo hakimu ambaye ana sifa ya ujeuri, ukorofi, dhalla, atadhalilika, wa khashia lahu, na atakuwa mnyenyekevu mbele yako wewe, baada ya kuwa umeisoma Bismillahir Rahmanir Rahim Mara 50. Pia wadakhala arru'ba fi qalbi, na huyo kiongozi ambaye ni jeuri au mtu mwenye sifa za udhalimu za kuwadhulumu watu, ukisoma mara 50 bismillahir rahmanir rahim, ataingiwa na babaiko katika moyo wake, atakuwa na wasiwasi nyingi, na hayo utayashuhudia baada ya kufanya hivyo. Ukaisoma bismillahir rahmanir rahim mara 50 mbele ya dhalim, mbele ya hakimu mjeuri mkorofi, basi atakuwa na wasiwasi babaiko kwa sababu ya matukufu na mazuri yanayopatikana ndani ya bismillahir rahmanir rahim. Wa alqa ala alqari'un, na pia msomaji baada ya kuisoma hiyo bismillahi mara 50, basi msomaji naye hatobaki hivi hivi, atapata haiba, atapata furaha, atapata kitu ambacho kitamfanya moyo wake utulie baada ya kuisoma hiyo bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo bismillah inakusaidia wewe msomaji, moyo wako unaimarika, unakuwa na haiba katika moyo wako, na pia kwa yule uliyomkusudia huyo dhalim au hakimu ambaye ana sifa za ujeuri, ukiisoma anadhalilika mbele yako, na pia wewe msomaji unapata haiba. Huo ni muujiza wa kuitumia bismillahir rahmanir rahim. Pia utakuwa umeaminika kutokana na shari zao. Kama huyo dhalimu alikusudia kukufanyia ubaya, huyo hakimu alikusudia kukufanyia ubaya, basi utakuwa umeokoka, umesalimika na shari zao hao watu wenye sifa kama hizo. Kwa hiyo tuitumie bismillahi mara 50 kwa viongozi ama mtu ambaye ana sifa ya udhalimu, ili iweze kutunufaisha. Inshallah biidhnillah utaona matokeo ya wazi wazi, utaona muujiza ukiitumia bismillahir rahmanir rahim. Yote hiyo ni biidhnillahi taala. Inshallah tuishie hapa. Inshallah kwa uwezo Allah tukatumia matumizi hayo inshallah.
Magodan Online pekee twasonga mbele, Magodan Online pekee twasonga mbele.